Salam.
Kwema, pole na majukumu ya kazi.
Poa, inakuwaje? Nipe hongera, usinipe pole.
Pia hongera kwa kipindi chako ambacho kinatatua matatizo mengi kwenye masuala ya soka.
Kumbe kweli kinatatua eh?
Ya, watu wengi wanakuwa wanakisikia kama mechi kama hivi imechezwa, baada ya mechi wanakaa nasubiri kipindi chako kuona shida ilikuwa wapi, ile faulo ilikuwa tatizo wapi. Hongera sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Osman, matatizo mengi ya waamuzi tunaona kuna shida nyingi zinajirudia. Mpaka sasa hivi tunaona takriban mechi 8 zimechezwa 9, lakini kuna makosa mengi kwa waamuzi yanajirudia. Shida inakuwa ni wapi?
Kitu cha kwanza kabisa labda niseme kitu kimoja. Kuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa tutafakari katika utendaji wa waamuzi. Mwamuzi hana tofauti kubwa na mchezaji. Mchezaji kama unavyojua, anapofanya kosa timu inaadhibiwa, au sivyo? Hali kadhalika mwamuzi naye ni mtu ambaye ana mapungufu yake. Hakuna binadamu aliyekamilika. So mimi naweza nikasema kwamba labda pressure ya wadau wa michezo wa soka inaweza ikasababisha wakati mwingine mwamuzi akatereza. Ni kweli kabisa, kupitia kipenga cha mwisho ninaona kwamba kuna makosa yanajirudia rudia, na tayari nimeona jitihada ambazo zinafanyika, nimesikia kuna jitihada zinafanyika kujaribu kurekebisha hiyo hali. Unajua ligi ya msimu huu imeanza kwa high note. Nikisema high note, yani imeanza kwa pressure kubwa sana. Mtakubaliana na mimi, nani alikuwa anategemea kumuona Singida Black Stars akiwa pale juu? Nani alikuwa anategemea kumuona Azam bado ana struggle kupata matokeo? Nani alikuwa anategemea kuona kwamba Simba anaweza akawa kwenye hali hii? Nani alikuwa anategemea kwamba Yanga wataendeleza nani spirit yao waliokuwa nayo tangu msimu uliopita? Nani alikuwa anategemea kwamba Ken Gold atakuja kuwa underdog kiasi hichi? Kwa hiyo ukija kuangalia vitu vyote hivi ukivi accumulate, unakuja unagundua kwamba kuna tatizo ambayo wataalam au wasimamizi wa waamuzi wanatakiwa waifanyie kazi na waweze kurekebisha, kwa sababu hao ndio wadau ambao tunawategemea kutupelekea ligi yetu kwa mafanikio makubwa na tuweze kupata bingwa na wawakilishi anayestahili.
Lakini pia kuna muda washika vibendera wanakuwa mpira unakuwa unaonekana umetoka.
Hakuna washika vibendera, hakuna linesman.
Lazima ni nani labda tusahihishe kidogo.
Waamuzi wasaidizi wa pembeni.
Umetisha, uko vizuri. Waamuzi wasaidizi, wale ni waamuzi wasaidizi.
Wasaidizi wa pembeni. Yeah.
Napozungumzia waamuzi, nazungumzia tasnia hiyo nzima kwamba wale wote ni waamuzi, mpaka wale ambao though sisi hapa kwetu hatuwatumii, hatujaanza kuwatumia waamuzi ambao wanakuwa kwenye vyumba vya VAR, au sio? Wale wote ni waamuzi. Ni mimi nimezungumzia in general kwamba waamuzi wamekuja wamekutana na ligi moja ambayo imeanza kwa nguvu mno na ushindani umekuwa mkubwa. Nilisahau kuzungumzia Fountain Gate. Fountain Gate wenyewe nani alikuwa anategemea kwamba wanaweza wakawa favorites kama walivyo sasa hivi? Unajua sasa hivi timu inaenda kukutana na Fountain Gate ijipange. Ya lazima ijipange kwamba sio timu ya kubeza hata kidogo. So labda niseme kitu kimoja. Mimi sitaki kuwanyoshea vidole hata kidogo waamuzi moja kwa moja. But tasema kitu moja kwamba waamuzi wanahitajika kuongeza umakini ili tuweze kupata wawakilishi ambao wanastahili.
Lakini tumeshuhudia adhabu kadhaa zimetolewa kwa waamuzi zikitolewa, lakini unahisi adhabu hizi zinazotolewa kwa waamuzi hawa zinaleta suluhu?
Mimi nitatoa ushauri hivi: mwanao akifeli darasani, akipata F, mzazi unafanyaje? Mzazi utamchukua yule mtoto utaenda kumtafutia tuition. Mimi ningependekeza kitu moja: mwamuzi ambaye anafanya kosa kwenye Premier League, sawa, ashushwe apelekwe Championship, aende akachezeshe kule aweze kurudisha. Mfumo huu nadhani unatumika kimataifa, lakini unapomfungia kwamba bana, wewe tumekufungia miezi 3, alafu hiyo miezi 3 yule atafanyaje? Hiyo miezi 3 yule anaweza akawa anafanya mazoezi ya kukimbia, anarudi tena yale makosa aliyofanya hajayafanyia kazi. So mimi sidhani kama ile ni solution. Mimi ningependekeza kitu kimoja. Mimi kama Osman hapa, jamani, hapa mimi naongea mimi kama Osman Kazi, siongei kwa niaba ya taasisi yoyote ile. Napenda kuona kwamba waamuzi wetu wanaendelea. Ahmed Arajiga na wenzake kama mnavyoona sasa hivi wamepata appointment, wanaenda kuiwakilisha Tanzania kimataifa, au sivyo? Tutengeneze channel ambayo itawasaidia waamuzi wetu kuwa bora zaidi na zaidi na zaidi. Sasa tukitaka kufanya hivyo, mwamuzi pale anapofanya kosa ni bora ashushwe kwenye ligi, aende akachezeshe ligi ya chini ambapo ataweza kufanyia mazoezi yale makosa aliyoyafanya, lakini kumfungia kipindi fulani, I don't think kama ile, sidhani kama inaweza ikasaidia.
Lakini tunaona waamuzi hawa, ushauri wako ni mzuri. Ushauri wako ni mzuri, lakini tunaona unavyosema kwamba waamuzi wakifanya makosa kama hayo washushwe chini, labda daraja ligi ya kwanza, waende wakajifunze kule au waendelee kuchezesha kule ili kupata funzo pengine kuliko kuwapa tu adhabu. Lakini tuna waamuzi ambao ni wakongwe na bado makosa ni yale yale yanajirudia kwa mechi kadhaa. Je, na tuna waamuzi,
Nitajie mwamuzi mmoja mkongwe. Mkongwe, umesema kuna waamuzi wakongwe.
tukisema mkongwe tunamaanisha labda mwamuzi ambaye amechezesha ligi.
Kwangu mimi mwamuzi mkongwe ni nani hii? Ni mbona jina lake halitaki kuja? Mwamuzi mkongwe kwenye ligi kuu anatokea Pwani kama sikosei.
Kwani mzee Osman, tukiongelea ukongwe tunamaanisha mwamuzi awe mzoefu, awe na muda gani?
Mzoefu. Yeah. Ni yule ambaye amedumu kwa muda mrefu kwenye ligi. Yeah. Au sivyo? Meddie Kagere leo amecheza hapa, tumemwona ni mchezaji mkongwe kwa sababu tunajua historia yake, ametoka Simba ameenda Namungo, ni mchezaji ambaye ligi anaijua vizuri. Ukimzungumzia Joash Onyango ambaye yupo nani, yupo Dodoma Jiji, yule ni mchezaji mkongwe. Ukija Simba pale yupo mtu anaitwa Mzamiru Yassin, yupo Mohamed Hussein, yupo Shomari Kapombe, mkongwe. Kwa hiyo tunapowazungumzia nani, waamuzi wa kongwe ni yule ambaye amedumu kwa muda mrefu kwenye ligi.
Naomba kuuliza swali kuhusiana na swala pengine kuwasaidia watu. Kuna tukio ambalo lilitokea JKT na Yanga, na kuna tukio ambalo lilitokea Namungo na
Hiyo swali sijui jibu hapa, itakuja kwenye kipenga cha mwisho. Itakuja.
hilo swali ni kwamba golikipa alitoka nje ya boksi lake, sawa.
Nimesema sijibu hapa, nitajibu kwenye kipenga cha mwisho tu.
Mzee, tuibie kidogo
Mtatazama. Hapana. No, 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 no.
wito wako sasa, au
Ile ni content ya kipenga cha mwisho. Siwezi kuitoa hapa.
Kazi na kwa experience sasa ambavyo umeona mwenendo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka ligi imefikia hatua hii, maoni yako ni yapi haswa kwa msimu huu wa mwaka 2024 2025?
First of all tukubaliana kitu kimoja kwamba timu zinatakiwa zifanye mazoezi ya kutambua sheria za soka. Nimegundua kitu moja, timu hazifanyi mazoezi ya sheria za soka, na ndio maana juzi kati hapa kuna scenario fulani ilitokea, nikagundua kwamba hii ni kutokana na hao wachezaji kutokujua sheria, ndio maana hili jambo limekuja kutokea. So Mimi labda nitoe wito wangu kwanza, timu iweze kutafuta waamuzi, wakufunzi wa waamuzi, wawaite wafanye semina ya nani, semina ya kutambua sheria. Osman Kazi yupo na mnaweza mkanitafuta muda wote, au sivyo nitakuja kufanya mazoezi na timu zenu ili tuweze kukuza kiwango cha elimu kwa wachezaji wetu.
Lakini tutaka tufahamu kwa uzoefu wako kama refa wa kipindi kirefu sana na uzoefu wako, kuna kipindi marefa au maresmen wanakuwa wanafanya makosa mengi.
Hakuna linesman jamani, hakuna mtu anaitwa linesman, hakuna vibendera jamani.
Sawa, vibendera.
Tuwaiteje?
Kocha msaidizi.
Wale wanaita waamuzi
Mwamuzi msaidizi
Wasaidizi.
wasaidizi.
Sawa, waamuzi wasaidizi. Kuna kipindi ambapo wanatoka kwenye njia kabisa, wanafanya makosa ni mengi. Shida inakuwa ni nini? Wengi wanasema kwamba pengine mtu anaweza kana matatizo kifamilia, anawaza nyumbani, anajikuta kwenye mchezo hayupo na tukio linamkuta katikati. Uzoefu wako ukoje?
Wewe hali kama hii haijawahi kukukuta? Matatizo ya nyumbani yakakuathiri kazini?
Nataka uzoefu wako.
Nakuuliza wewe hapo, haijawahi kukukuta kwamba nyumbani kuna tension fulani unayo, au sivyo? Na siku hiyo kazini unategemewa, au sivyo? Tukuhukumu?
Ndio.
Tumhukumu?
Ndio.
Tunamhukumu vipi?
Tunamhukumu wai anakunya na stress za nyumbani wakati hapa yupo kazini.
Wewe
Mimi niko barabarani, funguo ya pikipiki hapa. Siwezi kuwa na stress, nitakugonga.
sawa.
Nitamgonga mtu anaenda kwa miguu.
Sasa labda nikusaidie kitu moja, wewe stress yako, au sivyo? Ajira yako wewe una uwezo wa kupaki pikipiki yako ukasema hebu ngoja leo nipumzike. Huyo mchezaji, huyo referee, au sivyo, ameshapangiwa na mamlaka, atajiamulia bana, mimi siendi, tuache kwanza, subiri.
Kama sasa hayuko sasa anaweza katoa taarifa.
Unasikia? Yaani
Kama hayuko sasa anatoa taarifa.
kuna vitu ninaomba tuweze kuvielewa. Unasikia? Sisi ni binadamu na makosa ni sehemu ya maisha yetu. Pale tunapofanya makosa, mimi nimetoa ushauri kwamba badala ya kumfungia huyo mwamuzi ashushwe akachezeshe, hata kama ni ligi daraja la 4, daraja la 3, daraja la 2, akachezeshe kule, apate afanyie mazoezi yale makosa, au sivyo? Baada ya muda fulani anapewa mechi ambayo inakuwa sio ngumu kama ile ambayo alichezesha, ambayo alifanya makosa, ili watu waangalie, je, amerekebisha makosa yake? To me I think hiyo ndio solution.
Mzee Osman, kwa uzoefu wako sasa, tumekuwa kwenye ligi kwa muda mrefu sasa, labda enzi zenu nyinyi lilikuwa yakitokea makosa ya kibinadamu au yakitokea makosa kama haya, kitu gani ambacho kilikuwa kinafanyika kwa kipindi hicho, labda pengine kinaweza kikawa mwarobaini kwa sasa?
Wakati wetu ulikuwa tofauti sana. Wakati wetu sisi, wakati tunachezesha, mimi nilikuwa na bahati kwamba nilikuwa mwamuzi wa mkoa wa Dar es Salaam. Though mimi kozi yangu ya urefari nilianzia Arusha chini ya mwalimu wangu Sudi Abdi na marehemu Seif Nassor, lakini nilikuja kufanya mtihani wa urefari hapa Dar es Salaam na nikajisajili hapa Dar es Salaam kwa sababu kuanzia wakati huo mimi nilikuwa naishi hapa Dar es Salaam. Sisi tulikuwa na mazoezi ya kila weekend mpaka sasa hivi hapo. Tulikuwa tunajadiliana kwenye yale mazoezi. Labda umeuliza swali moja ambayo na mimi inanipa matumaini ya kwamba nitoe pendekezo kwamba hawa waamuzi ambao wanapangiwa mechi wakitoka kwenye mechi, ni vyema mkufunzi wake wa wilayani kwake kule anakotoka awe anaifuatilia hiyo mechi ili aone kwamba kijana wangu leo hapa amefanya vyema, hapa amekosea, ampe njia ya kuweza kurekebisha. Umenielewa? That is the only way, kwa sababu team kama inatoka kwenye mechi, si wanarudi kwenye uwanja wa mazoezi, referee anaenda wapi? Nashukuru sana.
Asante sana.